Ina simanzi, imempoteza jana mmoja kati ya wachezaji ambao amedumu akiwa na timu ya Yanga pamoja na Simba kwa nyakati tofauti, akiwa kocha pia wa magolikipa, lakini pia amewahi kutumikia kwenye timu ya taifa kama mlinda mlango wa timu ya taifa. Peter Manyika Junior, wewe unamfahamu vipi kwenye kipindi chake cha uchezaji?
Peter Manyika mimi nimemfahamu mwaka 97, 98 akiwa nafikiri alikuwa Pani, kama sio Pani ndio alikuwa anaingia Yanga, kwa sababu Yanga ameingia akiwa na kina, nimemkuta mimi nikiwa ndio naanza kupata utambuzi wa mpira. Peter Manyika alikuwa na akina Bakari Malima Jembe Ulaya, akina Kitwana Selemani, akina Ali Mayai, akina James Tungaraza Boli Zozo. Baada ya hapo alikuwepo Salvatore Edward Agustino, alikuwepo Edwin Jonas Lunyamila, alikuwepo Idi Moshi Mnyamwezi, afu alikuwepo na Chinga Boy, leo ni mstaafu, tunamuita Mohamed Hussein. Mimi hao ndio nakumbuka kwa sababu miaka imesogea kidogo. Huwezi kuwa na kumbukumbu zote kukumbuka wachezaji wote wa zamani. Miaka 99 wanacheza na Sport Club Villa ya Uganda mpaka dakika 120 goli ni 1-1. Tukaenda kwenye matuta, alitubeba Peter Manyika, na hapo ndio Yanga tulipata washabiki wengi sana, hata sisi wenyewe hapo ndio sasa ushabiki ukapamba moto zaidi, kwa sababu tulifanikiwa kuchukua ubingwa kule, kwa sababu Uganda tumechukua ubingwa mara mbili. Yanga ndio timu pekee Afrika Mashariki kutoa kombe nje ya Afrika Mashariki kuleta Tanzania. Simba katika mafanikio yake ya CECAFA ya nani walikuwa wanaita Goseji, kombe hili sasa hivi linaenda linakosa mvuto, lakini klabu bingwa ya Afrika Mashariki Simba amechukua mara nyingi kwa hapa Tanzania, lakini hakuitoa kombe nje. Na kama kuna mtu anaweza kuthibitisha hilo aje kwenye mdahalo tujadiliane.
Tubaki pale pale kwa Manyika Junior, miaka 52 anaondoka, ni kitu gani ambacho wachezaji na walinda milango wanatakiwa kujifunza kwake?
Kitu cha kwanza kwa wachezaji wote, tunapokuwa tunacheza, maisha ya mpira ni mafupi, kwa sababu unaanza miaka 12, 12 mpaka 32. Ukifika 32 unaitwa mzee. Kwa hiyo Peter Manyika baada ya kuwa amemaliza mpira ibidi aingie kwenye mambo ya kujifunza ukocha na akawa na akademi yake hata ya under 17 ya mwaka 2019 kama sikosei, 19 ambao tuliandaa sisi hapa, ulimwona yeye akiwa kocha pale anafundisha ile under 17. Ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa, lakini katika magolkipa kwa kizazi cha kuanzia 90 kuja hapo, ukitoa Peter Manyika unakuja na Steven Nemes, alafu unakuja na Mohamed Momeja. Mohamed Momeja anafikiri alitolewa na Kevin Mwagama na Kaseja, kwa sababu Kaseja ndiye alikuja kuitwa Tanzania One baada ya golikipa gani? Baada ya Mwameja. Kwa sababu Mwameja alikuwa ni kipa akisimama kwenye lango kama hapa mpira lazima utoe nje.
Sawa, madini kweli kweli hayo. Ehe. Pengine sasa tuambie ni wapi ambapo unafikiri tukio ambalo unalikumbuka kuachana na tukio lile la Yanga kuisaidia kupata ubingwa na ikapata mashabiki wengi. Tukio gani lingine ambalo unafikiri watu wengi waendelee kuishi nalo, lakini pia kwa wewe ambalo unafikiri linatakiwa kukumbukwa sana kwa Peter Manyika Junior?
Peter Manyika mimi namkumbuka kwamba ni mchezaji ambaye amechezea Yanga mpaka na staff soka. Ni wale ambao ni malegend wa timu kwa sababu ni kama Ali Mayai amechezea Yanga mpaka amestaafu. Unajua kuna wachezaji ambao leo yuko huku kesho anahamia huku. Lakini mchezaji kwa Simba na Yanga kwa jinsi walivyo ni kwamba ukichezea klabu ile mpaka unastaafu unaweka heshima kubwa. Ndio maana leo unaona Chama hana heshima kwa sababu alitoka Simba lakini akakimbilia Yanga, akaenda Yanga akakuta kuna watu wanaomzidi mpira, ikabidi akae benchi. Na kuna wakati unasajiliwa kwa Yanga utoke Simba uje Yanga kwa malengo ya viongozi tu wanaosajili kwa ajili ya kuua kipaji chako tu. Yaani hawakununui kwa ajili ya kwenda kuendeleza kwamba angalau uonyeshe kile ulichokionyesha kwa upande wa pili. Hapana. Tunatengeneza usajili wa kwa ajili ya kukomoana. Kwa hiyo Peter Manyika ni mimi niseme tumepoteza kiongozi wa mpira ambaye amechezea mpira katika magolikipa, kwa sababu sasa tunaenda kizazi hicho tunaenda kinaisha. Labda mtu mwingine ambao tulimuona pale alikuwa anabaki pale, alikupo nimemwona kwenye chakula cha rais. Goalkeeper mmoja alikuwa Yanga pale, alikuwa anaponda mali, ndio goalkeeper pekee barani Afrika Ambaye anadaka mpira afu anampa forward afu forward anakosa, anapiga tena anadaka yeye. Sidhani kama kuna goalkeeper duniani anaweza kuwa kama huyo. Lakini Peter Manyika tumuombe kwa Mwenyezi Mungu, amefanya makubwa kwenye nchi hii. Na kizazi ambacho kinatoka nyuma sasa hivi, kizazi tunaita kizazi cha Gen Z, kwa sababu wachezaji wengi ni miaka 22, ni hao waliozaliwa mwaka 2000 hapo. Basi waige wale wote waliopitia, waliofanya makubwa kwenye taifa hili, inaweza ikasaidia zaidi.
Bana, tukushukuru sana kwa kuweza kutupitisha huko. Lipi sasa kwa kweli ambalo unaweza ukalizungumza pia, wewe ni kama mdau wa michezo Mwanza, kwa niaba ya wadau wa Mwanza kwenye msiba huu?
Kwa msiba huu kwa kweli tumepata pigo kubwa, na tuweke tu taratibu kwamba mchezaji yote anapokuwa na staafu, basi kama amefanya makubwa tuwe tunamuenzi, tusiwe tunaenzi mtu akiwa amekufa tu, kwa sababu sasa hivi Peter Manyika kila mtu anasema la kwake kwa sababu ameshakufa. Kila alipokuwa hai alikuwa ni mtu ambaye hatambuliki, anatambulika kwa wachache. Lakini pia tukitoka kwa habari ya Peter Manyika, kwa sababu sasa limebaki ni kumuombea kwa sisi ambao ni wadau wa michezo, tunaweza tukarudi kwenye timu zetu hizi ambazo sasa zinashiriki klabu bingwa na kombe la shirikisho.